Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumshangilie Mungu tena kwa furaha ya leo. Ilikuwa ni safari, nilikuwa nakwenda mahali fulani, nikaingia kwenye usingizi, lakini tukafika mahali dereva akashika breki kwa haraka. Fungua macho nikaona kuna lori liko mbele yetu limeandikwa kitunze kidumu. Lori lenyewe limechoka, lakini ile injini iko safi kabisa. Sasa yale maneno nikatafakari, kitunze kidumu, ile bodi imechoka kweli, lakini injini inachapa mwendo. Kumbe huyu mwenye gari akawa anatunza nini? Injini. Basi siku ya leo nafikiri ni habari njema hiyo. Baba Louis ametunza nini? Injini. Tumshangilie. Yeye sio lori, msimuite lori, yeye sio lori. Huo ni mfano tu. Lakini ukimwangalia Baba Louis akiwa mezani, anachagua ale nini. Anaangalia pale mezani viko vitu vingi, lakini anaangalia pale pale kidogo kidogo, basi amekitunza kikadumu. Tukiingia mezani tunaangalia nini? Tunapakuaje? Tunza kidumu. Ukigeuza kwa unakuwa store store hivi, sasa changamoto itatokea tu mahali fulani. Baba Louis sio tu kwamba aliendesha gari, mambo ya utandawazi hapa jimboni alikuwa mstari wa mbele, mambo ya kompyuta hatukumuelewa, lakini alikuwa mwepesi kweli. Mawasiliano, matumizi ya laptop, sijui siku hizi anatumiaje, lakini ni mtumizi mzuri wa mambo haya ya mawasiliano. Hebu tumshangilie. Naomba tu tuunganishe mambo mawili: kutunza kidumu na usasa. Mambo ya sasa yako mengi tu, yanapita haraka haraka sana, yanaweka mbele yetu mambo mbalimbali ambayo mengine ni hatarishi sana kwa ubatizo wetu, kwa miito yetu, kwa maendeleo yetu. Lakini Baba Louis amechagua, kama vile pale mezani anachagua mambo ya kula, vivyo hivyo anachagua kwenye utandawazi mambo yenye kufaa ya kumsaidia kwenda mbele, kama padri, kama mchungaji. Licha ya miaka inayotembea, lakini anajua achukue nini. Vivyo hivyo na sisi pia tujifunze kwake, tuchukue yale ambayo yanaendana na wokovu wetu, yanaendana na maisha yetu na matamanio makubwa tulionayo katika nafsi zetu. Kwa sababu wako vijana wengine wanakwenda chuo kikuu juu kabisa, lakini utandawazi unawabomoa. Ile injini inakuwa imechoka kuliko bodi. Wanapofika wakati wa kuamua na kupanga maisha wanashindwa, kwa sababu injini imekuwaje? Imenoku. Unajua kunoku injini, unaendesha tu, oili inaisha, uongezi, maji yanaisha, unachochea tu. Sasa kule kwenye injini kunaharibika kweli kweli, kuna kuwaka moto. Sasa gari imeungua moto likaharibika kabisa kwa kuwa haukutunza ile injini. Ndugu zangu, akili zetu Mungu ametupa tujaze maarifa yatokanayo na maongozi ya Mungu Roho Mtakatifu na maandiko matakatifu, hasa swala la malezi. Nyie watoto hapo mmevaa vizuri kweli, mnapendeza. Sasa angalieni, mnaangalia mambo gani? Vile vibanda gani vile vinaitwaje? Vibanda gani? Vibanda umiza.
Mnavifahamu? Mnavifahamu? Hapana. Hebu mkachunguze, ila msiingie ndani. Ni rasmi vibanda umiza, yaani ukiingia ndani unaumizwa. Ukitoka nje umeshafanya nini? Umeshaumizwa hivyo. Unalipa shilingi ngapi siku hizi? Ilikuwa 200 kana 500, siku hizi shilingi ngapi? 500. Kwa hiyo mambo hayo ndivyo tunaharibu injini zetu. Tunakuwa na bodi inaonekana ni nzuri, ni kijana, ni mtoto, kumbe kwenye injini kumekwisha. Na lengo la vibanda hivyo ni hilo, kuharibu watu. Mapicha ambayo ukishayaona yanabaki kwenye akili yako na rohoni mwako, unatamani mambo ya hovyo kabisa, unatokea jasho hayo. Kwa sababu Louis amejitunza, licha ya kwamba alikuwa mwepesi kuchukua utandawazi, lakini hakuharibiwa nayo. Amechagua mambo ya kufaa, akatunza tunu za wito wake na utume wake. Basi hebu tumpongeze kwa kuwa namna hiyo. Kwa hiyo salamu zangu ndizo kumpongeza, na pia tuombe neema za Mwenyezi Mungu, tujisimamie binafsi kabisa. Kumbuka kwamba ubatizo unatuanzishia safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Sasa usiishie katikati hapo ukachukua njia mingine ambayo hata hafiki mbinguni. Sasa usije ukajikwaza mwenyewe. Chagua yanayofaa, achana na yanayokupeleka nje ya taratibu za ubatizo wako na wito wako. Tunaombea familia zetu ili humo malezi yaimarishe baba, mama na watoto kwa pamoja. Na hii sinodi mnayofanya, hii sinodi lengo lake ni hatimaye kila mmoja ashike nafasi anayotaka Mwenyezi Mungu kwenye mpango wa Mungu. Kila mmoja, mtu mzima, kijana na mtoto. Wazazi, shikeni nafasi zenu, mlee watoto wenu vizuri ili muweze kuwarithisha tunu za Injili mlizokabidhiwa. Mlipowabatiza mkachukua, mkaweka ahadi. Mungu awasaidieni muweze kuwalea vizuri. Na nyewe watoto msijiingize kwenye mambo mabovu, vibanda umiza. Unaumizwa mfukoni kwa kutoa fedha, na pia unaondoka kwenye vile vibanda umeshaharibikiwa akili yako, unakuwa tofauti kabisa. Sasa usijiumize, nafuu ujikabidhi kwa Mungu Roho Mtakatifu. Mtoto mtakatifu ni Yesu, ndiye mfalme wako, rafiki yako, na ndio umfuate huyo atubariki. Natakieni wote sikukuu njema ya siku ya leo. Baba Louis, hongera sana kwa jubilei ya miaka 75.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.